Wa Male Iron Works, SoccerData inakushushia jiwe hili. Male Iron Works wanapatikana pale Makulu jijini Dodoma. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza mageti, fenicha, vitanda, vioo na madirisha ya chuma. Wapigie simu yao moja tu, mzigo unakufikia saiti. Kwa wale waliopo mikoani, Male Iron Works wanaweza kusafiri na kukufuata hadi uliko. Bei zao ni kitonga sawa na bure. Wasiliana nao leo bila kuchelewa kwa namba hizo, lakini pia wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii kwa jina la Male Iron Works. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Sifa za Malone Fondoh.
Kiasili Fondoh ni beki wa kati hasa upande wa kulia. Akiwa Coton Sports alitumika zaidi kama beki kiongozi, mara nyingi ameonekana kuwa beki wa mwisho kabla ya kumfikia golikipa. Fondoh mwenye urefu wa sentimita 181 anayetumia mguu wa kulia ana sifa nyingi za beki wa kati hasa katika maeneo mawili. Kwanza kwenye mipira ya 50 kwa 50 hasa hewani, na pili katika kuingilia mchezo kwa maana kufanya uokozi katika maeneo ya wazi na hata kuua shambulizi.
Je, kiufundi kwa nini Simba inamleta Fondoh?
Simba toka iachane na Pascal Wawa imekuwa ikihaha kupata muunganiko imara kama ule wa Pascal Wawa na Joash Onyango Mtuchuma. Wawili hao waliunda safu bora ya ulinzi katika eneo la kati kiasi cha kutoka na takwimu nono kwa misimu zaidi ya miwili mfululizo. Muunganiko wa Inonga na Onyango baada ya kuondoka kwa Serge Wawa umepitia vipindi vingi vya mpito kiasi cha kutoa jibu kuwa pacha hiyo haipo sawa. Klabu ilipambana kuleta mabeki kama Mohamed Ouattara ambaye naye alifeli na hata kushindwa kupata namba mbele ya pacha iliyokuwa na changamoto nyingi. Simba imemtafuta Che Malone kama ilivyomtafuta Ouattara. Lengo ni lile lile, kupata pacha bora ya beki wa kati. Onyango tayari ameshatua Singida Big Stars. Erasto Nyoni kaenda zake Namungo. Maana yake Simba kwa sasa ina Kenneth Juma pekee wakiungana na Fondoh. Maana yake Simba itakuwa na mabeki wakati watatu pekee, kitu ambacho hakiwezekani kwa timu yenye malengo makubwa kama Simba. Maana yake Simba hawatakiwi kumleta Fondoh pekee, bali waongeze na mwingine kuungana na hawa waliopo.
Takwimu za Fondoh.
Ili kujua ubora wa Fondoh Malone, inabidi kwanza tulitazame kwa makini kundi B klabu bingwa Afrika, ambapo Fondoh akiwa na Coton Sports msimu uliopita alikutana uso kwa uso na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Al Ahly ya Misri na Al Hilal ya Sudan. Fondoh alicheza mechi zote sita, zote alianza na zote alicheza kwa dakika 90 bila kufanyiwa mabadiliko. Hii pekee inakupa jibu kuwa Fondoh alikuwa ni muhimili pale Coton Sports. Fondoh katika mechi zote sita aliingilia mchezo mara 15, alipiga tackles 10, alifanikiwa kupiga vyenga mara 12 na kufanya uokozi wa lazima mara 15. Mipira ya 50 kwa 50 hewani na ardhini alikutana nayo mara 42. Yeye akaishinda mara 28 sawa na asilimia 61. Malone Fondoh ana asilimia 70 za kushinda mipira ya 50 kwa 50 angani dhidi ya asilimia 58 za kushinda mipira ya 50 kwa 50 ardhini. Fondoh alifanya madhambi mara 9 huku yeye akifanyiwa madhambi mara 5. Katika mechi zote Fondoh amelimwa kadi moja ya njano. Kati ya mechi hizo zote, mechi aliyofanya vizuri zaidi ni ile ya mwisho dhidi ya Mamelodi Sundowns ugenini kule South Africa, huku yeye akila usinga wa unahodha na ndio mechi pekee aliyotoa pasi ya mwisho.
Fondoh akiwa na mpira.
Fondoh ni aina ya beki anayejiamini sana akiwa na mpira. Hii haijalishi yuko katika eneo gani, hata kama yuko katika eneo lake, tena kukiwa na presha kubwa, bado Fondoh anaweza kutoa pasi nzuri na yenye matokeo chanya. Takwimu zinaonyesha Fondoh ana usahihi wa vitu vyake kwa asilimia 74, huku akiwa katika ukanda wake ana usahihi wa vitu vyake kwa asilimia 91. Hii maana yake ni aina ya beki asiyeogopa presha, asiye na papara na anayejiamini akiwa na mpira. Faida ya kuwa na mchezaji kama huyu ni katika vipindi vya mpito na mashambulizi ya kushtukiza. Kuondoa mpira katika eneo la hatari bila papara hupelekea timu kushambulia kwa kushtukiza kwa kuanzia ukanda wa chini, lakini pia huihakikishia timu umiliki wa mpira, hivyo huruhusu japo wachezaji wenza kupumzika.
Fondo bila mpira.
Bila mpira, Fondo katika safu yake ya ulinzi hupenda kuwa kiongozi, hupenda kuwa mchezaji wa mwisho kabla ya golikipa, hupenda kufanya marking ya mwisho kwa mchezaji anayetarajiwa kupokea mpira au yule mwenye mpira. Fondo huhakikisha anaweka umbali wa wastani kati yake na mpinzani, kisha huruhusu wachezaji wenza kwenda kukaba, huku yeye akiwa peke yake au akimfanyia marking ya siri mchezaji anayetarajiwa kupokea mpira. Fondo huwa haraka zaidi kufanya clearance pindi mpira unapoelekezwa kwa mchezaji mwenza aliye karibu naye. Fondo hutumia akili zake zote na nguvu kuhakikisha hafanyi makosa kwa kuzidiwa ujanja na mpinzani, na hapo ndipo hulazimika kutumia nguvu nyingi zinazozaa madhambi, na ndiyo maana takwimu zinaonyesha katika mechi 6 amefanya madhambi mara 9 na kupata kadi ya njano moja.
Je, Fondo ni mchezaji sahihi kwa Simba?
Kwa ubora alionao kwa sasa, bila shaka jibu ni ndio. Ukimtazama kwa ukaribu, Fondo ni kama Henock Inonga tu. Tofauti yao labda Fondo yuko serious zaidi. Lakini ukiwatazama wote wanajiamini, wote watulivu wakiwa na mpira, lakini pia mipira ya hewani wako vizuri. Mipira ya 50 kwa 50 pia wako vizuri. Changamoto kubwa kwa Simba huwa ni kushindwa kujua aina ya beki wanayemtafuta. Kwa maana ni beki wa aina gani? Je, ni beki wa kati kulia au beki wa kati kushoto? Hapa mara nyingi ndio huzaa mtego. Japo naweza kusema kufiti au kutokufiti kwa Fondo itategemeana na uharaka wake katika kuendana na mabadiliko. Beki mwenza anayetarajiwa kucheza naye pacha, kwa maana Henock Inonga, ni mbabe kweli kweli. Piga ua, yeye atahakikisha anacheza kama beki wa kati kulia, hivyo Fondo atalazimika kuchezea kushoto. Uharaka wake wa kuendana na mazingira au mabadiliko kama haya unaweza kumpa namba ya kudumu. Lakini pili, Fondo lazima aelewe utofauti wa kimajukumu na utawala akiwa Cotton Sports na kwa sasa akiwa Simba. Kule Cotton Sports alikuwa akicheza kama beki wa mwisho, huku Simba kuna Henock Inonga ambaye kiasili ni mtawala. Hivyo kuna jinsi ya kukubali kutumwa au kutumana katika kutekeleza jukumu fulani. Endapo kama wote wakiwa na tabia moja, basi kutakuwa na shida ya kimuunganiko, lakini kama mmoja atashuka na kukubali kutumwa itakuwa bora zaidi. Lakini pia kama Onyango tayari ameshaondoka, maana yake Simba italazimika kusajili mabeki wawili wakati. Fondo ni wa kwanza, wa pili naye anatakiwa kuja. Acha nimalize kwa swali. Unaonaje Simba imtafute beki wa kati anayetumia mguu wa kushoto katika eneo la beki wa kati kushoto? Hakikisha una subscribe kabla ya kukomenti. Hadi wakati mwingine, kwa heri.